Sasa natoa wito na nataka nilizungumza ili kwa uwazi kabisa, wote wenye sheri waliopewa muda wa kuweka EFD wafanye hivyo, na natoa maagizo kwa mawaziri wote, waziri wa fedha na waziri wa viwanda, wale watakaoshindwa kuwa na hizo EFD wafutiwe leseni zao moja kwa moja, yale masheri yao wakayatumie kwenye shughuli nyingine, wakitaka wakafyatulie matofali. Na hili nasema, natoa siku 14. Wale wenye sheri wote, uwe umekaa Chato, uwe uko Biharamulo, uwe uko Kagera, uko Dar es Salaam, hakikisha una hiyo mashine za EFD ndani ya siku 14. Ni mara 10 tusiwe na wafanyabiashara ambao hawalipi kodi, badala ya kuwa na wafanyabiashara ambao wanakataa kulipa kodi. Hizo kodi sio hela zao, ni hela za watu maskini wamelipa. Ukienda kununua tu mafuta umeshalipa, kwamba hutu unachangia serikali ikafanye kazi. Wewe mfanyabiashara unakatalia kodi ya watu maskini, never. Kwa hiyo wachague kufanya biashara au wakafanye biashara nyingine, wakavue samaki, wakalime matikiti maji. Kule ukilima hakuna kodi, na tumetoa kodi za wakulima wasinyanyaswe.